Nipo na msaidizi wangu wa sheria ambaye yeye ni senior legal officer, mwanasheria mwandamizi wa hiyo ofisi ya Kikwanza Advocates, anaitwa Dickson Peter Cleophas. Mheshimiwa hapa, kiongozi hapa, mteja wetu anaitwa Mustafa Salum Himba, Injinia Mustafa Salum Himba. Na hayo ambayo ameyaeleza alituletea jana baada ya kuchukua fomu, na akahitaji auambie umma wa Tanzania na hasa wadau wa soka kwamba amechukua fomu, anatakiwa aijaze ndani ya siku 2 kwa sababu deadline tarehe 20. Fomu kwa mujibu wa kalenda ya matukio ya uchaguzi iliyotolewa na wakili mwenzangu Kiomoni Kibamba ambaye ni mwenyekiti kamati ya uchaguzi TFF ilieleza kwamba tarehe 16 hadi 20 kuanza kuchukua fomu za kugombea na mwisho ni tarehe 20 Juni saa 10 kamili jioni. Na baada ya kuchukua fomu akaanza kufikiria atakavyozijaza, lakini kwa kuwa yeye naye ni msomi, injinia kabisa msomi, akazipitia akakutana na hiki kipengele cha kuthibitishwa. Katika hii fomu ina vipengele 10, inaitwa TFF Electoral Code 2021 ya mwaka 2021, ule ule mwaka ambao tulifanya uchaguzi wa mwisho. Hii ikatengenezwa au sijui ilihuishwa. Sasa mimi nakumbuka kulikuwa na ile ya nyuma. Sasa ule mwaka wa uchaguzi wa mwisho nikawa na search sasa kwenye kanuni. Kanuni hii kwamba wapi inazungumzia mambo sasa ile, huku ameweka tu kwenye fomu, masharti yamewekwa wapi? Sasa kama wanasheria lazima uende kwenye katiba, urudi kwenye kanuni, uende na kwenye maelekezo mengine. Nikakuta kwenye kanuni ya uchaguzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ibara ya 10, nadhani ibara ya 10, let me check. Ibara ya 10. Ibara ya 10 ambayo inasoma notice to general public and submission of candidates, inatoa ule utaratibu na nini. Ibara ya 10 kifungu cha 3 inaanza hapa: the leadership aspirants shall be required to fill in the TFF form number 1. Ile fomu iliyoonyeshwa inaitwa form number 1 ya TFF. Which shall bear, na ukitumia neno shall, shall maana yake ni must, yeah? Which shall bear their signature and the endorsement of the regional association or the Premier League club or the TFF affiliated association at national level. Kwa hiyo kuanzia hiyo ibara ya 10 ibara ndogo ya 3 inaanza kuzungumzia hiyo fomu utakayoijaza. Kumbuka utaweka saini, lakini vile vile kuna kupata endorsement kutoka kwenye mikoa au vilabu, maana natajwa wale wanachama wa TFF na wengine wale affiliated. Sasa ibara ya 4 hiyo ndio ambayo tunapaswa kuijadili, tuone tafsiri yake, lakini nitaeleza tafsiri yangu kisheria ninavyoelewa. Ibara ndogo ya 4 inasema kwa Kiingereza, candidate in the elections of the position of the president shall be endorsed by at least 5 members by means of a letter of support. Na mimi ni bold kidogo hapo.
Each member shall support one candidate only for the position of the president. If a member supports more than one candidate for a position of a president, comma, none of its expressions of support shall be considered valid. Kuna lugha ya kisheria vile vile imewekwa hapo. Tafsiri yake ya haraka haraka, au mimi napenda kuita tafsiri sisisi, sio kama Kiswahili hicho kipo, lakini nasema tafsiri ya haraka haraka ya Kiswahili. Ibara ya 4 inasema iwapo mtiania au mgombea au anayetarajia kutaka kugombea nafasi ya urais lazima athibitishwe na walao wajumbe watano, walao at least wajumbe watano kwa njia ya barua ya kumsupport. Alafu nasema huyo memba, huyo mjumbe ambaye atakuwa ametoa support ahakikishe amemsupport candidate mmoja tu, hataruhusiwa wakafika wengine nao wakawasupport. Hataruhusiwa ile ambayo wanajipanga pale watu, mimi kama wakili wanataka kugongewa mihuri labda ya viapo au ni mmoja tu, nikishamgongea basi wewe mwingine katafute wakili mwingine, katafute wakili mwingine. Ndio maana yake, yani mfano tu, lakini walau watano. Sasa leo ninaposikia kwamba kuna mtu amebii endorsed na watu 47, yani vile vyama vyote, kwa nini? For what? Naambiwa 46, inabaki tu mmoja hajaonwa labda au hajaamua. Why? Kama kweli principles za elections umeziweka huko mwanzo wa hii kanuni, and being aware of necessity to perform procedure so as to ensure its elections are transparent and democratic. Yaani umesema kwamba hii kanuni itataka kuhakikisha uchaguzi una uwazi na wa demokrasia. Wewe unajua kabisa fomu yako watu watano wanatosha. Kwa nini unaamua sasa na unajua watu watano wanatosha, lakini kuonyesha kwamba una nia ovu au kuleta vurugu tu au kuona kwamba mimi ndio mwenyewe, unakumbuka tulitengeneza na kipengele kwamba mtu akisaini mmoja tu mtu mwingine haruhusiwi, ngoja mimi nipitishe kwa wote kukomoa wengine. Why? Hebu tuangalie kwanza tu hata kwa nani yetu ya Kitanzania. Jamani, ni nini? Umeambiwa ukichukua matonge matano yanatosha. Wewe unachukua matonge yote 50. Alafu imesema wakifika wengine kama imechukuliwa wasile. So what? Hebu fikirieni kitu. Yaani huyo mtu anaamua kudeprive the rights of others unnecessarily. Isingetangaza kuwaita wengine, wangesubiri tu mkutano mkuu wa uchaguzi ambayo itakuwa na mgombea mmoja, na maybe huyo mgombea hata zile hatua za ya matukio ya kalenda hatapitia, kuchujwa, mapingamizi, nini nini. Kwa nini utoe kalenda kama hiyo? That is very malicious. Ni nia ovu kubwa sana. Tunaisemea hiyo kwa sababu ilitokea huko nyuma, tukadhani vyombo vinavyosimamia vyama, wasajili wa vyama, baraza la michezo ambako kuliwahi kulalamikiwa, watakuwa wamerekebishiwa. Uchaguzi wa 2021 alilalamika mtu anaitwa tena mwandishi wa habari mwenzetu mkongwe, mimi najiita hivi mwandishi wa habari nilikuwa huko, Ali Saleh, wakili naye mwanasheria wa Zanzibar. Hiki kitu kilimkuta na mtu mwingine nadhani kwa hapa tena yeye inawezekana alifika mbali akalalamika kwenye vyombo vingine, lakini akaambiwa mambo yatabi improved. Kwa hiyo ninachosema kwamba hiki si sawa. Na si sawa sababu gani? Katika hizi siku mbili tatu, wewe umemanage vipi kupata endorsement ya hao watu wote na barua na nini? How have you managed? Kuna watu wanasema endorsement inaweza kufanyika nyuma. Una endorse kwenye nini? Kwa sababu endorse kwenye fomu uliyopewa.
Uchaguzi kama alivyosema mteja wangu ni mchakato ambao unakuwa umeonyeshwa kwenye ile mliotumia waandishi wa habari, kalenda ya matukio ya uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tarehe 14 mpaka 15, kutangaza mchakato wa uchaguzi wa TFF, nafasi zinazogombewa na kubandika kwenye mbao za matangazo. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF atahakikisha hili limefanyika. Alafu tarehe 16 hadi 20 kuanza kuchukua fomu za kugombea. Na mtu anapochukua ile fomu anakutana na sharti la kwa uongozi wa mkoa, kwa mfano wa Mbeya, mwenyekiti na katibu wa Mbeya na kamati yake ya utendaji wanakaa kikao, hata kama ni kifupi. Kuna bwana ameleta fomu yake, tunatakiwa tuendorse. Kile kikao kitaandikiwa minutes, kitaandikiwa muhtasari, halafu ule muhtasari ndio utaamua tumemchagua kweli tumwendorse huyu bwana. Watakubali mwenyekiti au katibu ataambiwa endorse fomu ya huyu bwana, lakini kwenye rekodi zao wana huo muhtasari wa tarehe fulani muda fulani na walivyokubali. Hebu tuulize hawa ambao wameendorse huko mikoani, huko kwenye vyama vya mashirika, kwenye vilabu, zinaweza zikapatikana hizo minutes walizokaa ndani ya siku mbili au tatu na zikamwendorse mtu kwa hao wote walikaa lini, saa ngapi? Mimi nasema as a lawyer na suspect kuna forgery huwa inafanyika. There is forgery and fraud. Na tunavyosema hivyo, hilo swala ni la kijinai. Vyombo vingine vinavyohusika vifanye uchunguzi kwa hao watu. Hivyo vyama na mashirika na wanachama wa TFF waliofanya endorsement katika hizi siku mbili tatu, kama waliendorse kabisa huko nyuma, ila wakasubiri tarehe ikitangazwa waweke tarehe, that is forgery. Vyombo vinavyohusika kwenye masuala ya haki jinai yaingilie kati. Haki jinai ni mpaka kwenye michezo. We have to be peaceful na watu wote turidhike. Lakini lingine, hivi unaogopa nini kwenda kwenye kukutana na hao wenzi? Wewe endozi zako tano, mwingine tano, tano, wangekuwa wagombea tisa, kumbe wangepata endorsement. Watu 45, members 45 wangekuwa wagombea wa presidential. Unaogopa nini? Why do you fear to go to the ballot box? Why? Kwa nini unaogopa kukutana kwenye, kama wewe umefanya mambo makubwa, una CV kubwa, watakupa kura nyingi tu, ila pamoja na wagombea wengine. Why? Why do you fear? Kuna nini? Kwa hiyo hamna democracy na hakuna transparency na hakuna haki na hakuna uwajibikaji. Mimi nataja zile principles za utawala bora, principles of good governance. Tena wewe kama ni kiongozi na umekuwa kiongozi ndio umefanya hayo, au wewe ndio wamekuendorse, uendelee kuwepo, lakini kumbuka wewe unakosa sifa za uongozi bora. Na mimi hilo ni eneo langu, nimebe trained, nalijua. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hicho tunachosema kwamba mteja wangu Injinia Himba kwa kweli hatuwezi kukubaliana akose hiyo haki, na ametoa fedha 500,000 ukampa fomu, then anasubiria ratiba. Baada ya hapo kuna mchujo, sawa, tutasubiri mchujo. Baada ya hapo kuna kuchapisha, si kubandika watu kwa ajili ya mapingamizi, sawa. In case mteja wangu akapita hizo hatua zote, hajachujwa, mapingamizi ameyashinda naye, lakini nikwambie kitu, hawezi kufika kokote kwa sababu fomu tu itakapokaguliwa, kitu cha kwanza endorsement, weka pembeni. Endorsement hana, weka pembeni, weka pembeni. Au so kwa sababu he is very prudent, kwa kuwa amekosa endorsement hawasilishi fomu, kwa sababu mimi mwanasheria wake namwambia, sasa unapeleka fomu ya nini? Ili eneo ni muhimu. Kwa hiyo namwambia bwana, usipeleke fomu, usipeleke fomu. 500,000 zimeenda. Amesema 500,000 yake hapana.
Tena kazungumza serious kabisa, ile serious ya Kichaga ile ya hela. Na sisi wengine wote sasa hivi tumesha be influenced na chagarism. Mimi najiitaga vile vile ni Mchaga Mngoni. Hapana, kwenye hela hapana. Hizo kanuni hizo. Na nikimwangalia hivi kama mkinga mkinga hivi. Hawa ndio wamezungumza kwa style ya kikinga. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba hapana, that is not. Kwa maelezo hayo tunayosema kwamba watu wameitwa chukueni fomu, lakini wanajua hao. Tunaweza tukazungumza lugha zingine ambazo zistahili, ngoja tuache vyombo vingine ambavyo vitaamua vyenyewe kama wakisikiliza hayo malalamiko, kwa sababu naomba lazima wafanyie kazi. Yeye wamuite kama vyombo vipo, mimi na wengine tuhojiwe, lakini tukachosema wamhoji ambaye mwenyekiti wa kamati, hata kama atasema bado fomu hazijanifikia, utaratibu haujatujia bado, sawa, lakini sisi tunaanza kumpigia alert kwamba wewe mwenyekiti, kamati yako itakaa tarehe 21 tayari atapokea fomu. Lakini najua mimi na nimekaa TFF, najua michezo ya pale, lazima yupo aware. Kanuni hizi zimetungwa na wao, kamati imetengenezwa pale, lazima yupo aware. Lakini hicho kipengele, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF, Wakati mwingine usikubali kuhandle mambo ambayo ukiangalia kisheria yanavunja haki za watu. How comes? Sio vizuri. Yes, si vizuri. Ndio kwa maana nikasema nifafanue hilo, alafu nimruhusu mteja wangu au turuhusu maswali machache tukayoweza kuyajibu, lakini sisi tumezungumza. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na naomba nirudishe kwa nini. Ndio kwa maana tunasema nayo inapima uungwana wetu. Imewekwa at least. Chukua walau sahani mbili, waachie na wenzio waendelee. Wewe unapokomba chakula chote, yule anayesimamia pale buffet anakuambia walao nyama mbili au tatu, si ndio? Wewe unapoamua kuchukua zote, watu wanakuonaje? Na kwa maadili yetu ya Kitanzania na vicha zetu, hata table manners, wenzetu wanaita table manners wazungu. When you pick food na unaangalia na unaona hata juice pale, si wewe utabeba tu maglasi yote. Yani table manners. Yani unawachia na wengine, alafu tukacheze vizuri kwenye uchaguzi. Hebu tukapambane kwenye ballot box. Iliwekwa at least kusudi mtu ambaye ni sio muungwana aseme tena, anakutana na mwanasheria wake anamwambia, unajua hapo imesema at least, ina maana unaweza hata zaidi, na kuonyesha wewe ni maarufu, onyesha kwamba wamekuendozi wote, so wote. So wote. Kwa hiyo kuna kuwa ile fomu yako uchaguzi imeambatana na niliyosema hayo mabarua kuendozi 46. So what? Sio sawa, sio sawa.
Na unafikiri inawezekana mabadiliko yakafanyika sasa hivi?
Nasema tulipata miaka mingapi toka 2021 wakati kuna watu walilalamika, na kwa nini vyombo husika likiwemo Baraza la Michezo Tanzania alikuchukua hatua, na kuna watu walilalamikia kule, na kwa mujibu wa sheria Baraza la Michezo Tanzania, sheria namba 12 ya mwaka 67 marekebisho 71 na kanuni zake GN 442 za 1999, marekebisho yote yanabii manage kule. Yote yanabii manage kule.
Ambazo sio za mpira. Msimamo wangu ni upi? Naomba nijibu kwamba kama nilivyosema, mimi ni mdau wa soka, ni mdau wa mpira, najua taratibu zote za mpira, na kwenye hili ndio maana nikasema nitatafuta haki yangu kwa kufuata utaratibu sahihi. Hamtokuja kuniona nimeenda mahakamani, kwa sababu mpira hauruhusiwi kwenda mahakamani. Tafuata utaratibu sahihi ili kutafuta haki yangu, kwa sababu uchaguzi umetangazwa kwa mujibu wa kanuni, sheria ambazo zipo za soka. Kwa tutafuata. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukaenda au nikaenda nikafuata utaratibu na haki yangu naweza nikapata. Waswahili wanasema haki inachelewa lakini huwa inapatikana. Asanteni sana.
Na nijibu swali la pili lililoelekezwa kwangu. Alikuwa na maswali mawili yaliambatana hivi.
Wanasheria tunaita omnibus questions, na mahakamani huwa wanatuambia wakati mwingine. Kwa hiyo ninacho Lugano Israel ni kama amerukia mtu anaposema nitadai haki yangu, yani interpretation mahakamani. No, ningependa muiondoe hiyo. Yani hata waandishi wa habari wengi sana ukienda mahali, hii haki yangu siwezi kuibiwa, mtu tayari anaenda to court. No. No. Kuna administrative matters. Kuna haki ndani ya shirikisho lenyewe unaweza kudai. Yani the first step, huyu nikimshauri hata mimi kama wakili wake, naambia go to the electoral committee. Nenda kwenye kamati yenyewe ya uchaguzi, kadai hela yako. Ni kama kuna utapeli hapo. Kadai hela yako pale, alafu tusikie majibu yao kwamba nilichukua fomu ambayo ilikuwa na sehemu kwamba lazima kuna endorsement, kumbe mlinipa mkijua endorsement haipo, ilishaisha, mnaweza kumrudishia hela yangu? Administratively tunakwenda pale, from there tunajua wapi wapi. Kwa hiyo napenda hizi notions zipo sana Watanzania, ukisema mtu nadai haki yangu, kweli ibara ya 107A ya katiba ya nchi inasema chombo pekee kitakachotenda haki au kitakachoshughulikia masuala ya haki ni mahakama. Unaona? Lakini unaenda kwenye mahakama ile ile inakwambia, mbona umekimbilia kuja kwetu? Mbona tumeangalia katiba na taratibu, itakiwa kwanza uende kule, uende kule. Mambo ya ajira, kumbe ilitakiwa kwanza kwenye kamati ya nidhamu ya pale pale kazini na nini ungemaliza, si ndio? Baadaye nini ndio uende sehemu hii. Mahakama ile inakwambia ufuate utaratibu na umalize zile wanaita avenues zilizopo. Yeye anajua, anasema anajua haki yake itakavyorudi. Unaona? Mpaka nikaogopa sije kawa wale wanaosema nitamwachia Mungu alafu subiria. Unashangaa unakutana na nini? Na radi kali sana katikati ya barabara, hasa kutoka watani zangu wale wa Sumbawanga. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, nimechomekea tu. Mtu anaposema haki yangu nitaipata. Nijibu swali lile la mkutano ulifanyika Moshi, mkutano mkuu ambao wajumbe tuliwasikia wengi mle wanamsifia rais aliyopo madarakani, wanasema wewe, mpaka vilabu vikubwa vya Simba na Yanga tukaona viongozi wao wanasema, na wengi wakasema wakishatamka na hao, si ndio? Mimi nikawa natarajia hizi lawyer hawatatangaza tena uchaguzi. Hey, that's what I was waiting. Kwamba baada ya pale wangesema tu tumeshampitisha mgombea mmoja. Sasa wametoaje tena fomu? Wameletaje tena mchakato? Na hasa hiyo nafasi moja ya urais. If he was really endorsed before the announcements or the pronunciations of these elections. Yani kama alishabi endorsed kwa staili ile, na ambayo ukiangalia kwenye katiba na kanuni tena inapingana, hawapaswi kufanya vile. Imekuwaje tena wameleta na hii kalenda matukio nafasi moja ya rais? Kwa hiyo ile ilichezwa kama siasa zetu zingine za kawaida za nje maybe, lakini tunachosema sisi ni kwamba hakukuwa endorsement inafanyika baada ya mtu kupewa fomu yake, ndio anaenda kufanya endorsement. Sasa kama kuna uelewa huu ambao nimeona hata kwenye Twitter, mwanamichezo mmoja maarufu na mheshimu sana kaeleza, inaweza akathibitishwa hata kabla huko, sio ikichukuliwa ule mkutano na ile fomu sio ilitembea pale pale ya huyu aliye ndozi bwana, wewe wa Moche, wewe chama cha madaktari TASMA, okay, wewe chama, hebu tumalize hapa hapa, alafu akakaa nayo, alafu akasubiri. Hilo nalo lingetakiwa lisemwe, transparency. Nimekuambia kanuni za utawala bora kuna uwazi. Tulikuwa na rais mmoja anatoka kijiji kimoja na huyu wakili wangu Masasi huko, Mzee Benjamin Mkapa, Mwandishi wa habari mwenzetu wa zamani, akaja na sera yake ya uwazi na nini, uwazi na ukweli, kuwe na uwazi, transparency na truth, akaongeza hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nasema mimi sitambui ile, others tungeambiwa au wangerekebisha kanuni za uchaguzi wakasema ikitokea mtu anapendekezwa kwenye mikutano yao mikuu na nini, basi huyo ndio mwenyewe, lakini wasitangaze tena Uchaguzi tuletee tena kwamba kuna uchaguzi na hiyo nafasi kwamba iko haikuwa, mimi nasema kwamba ile haikuwa sawa, lakini nayo ilikuwa mtu anafanyiwa kampeni kabla ya uchaguzi. Nayo ilikuwa ni nini? Mtu kufanyiwa kampeni kabla ya uchaguzi. Alafu tusubiri hapa fedha ziingizwe ndani ya akaunti ya TFF kwa njia hiyo, watu wanachukua fomu 500,000 500,000, tunasubiri na wajumbe wengine watakao kugombea, si wanatoa shilingi ngapi? Kanuni imesema hapa si 500,000, kuna 200,000 and so forth. Kwa hiyo kwa kifupi, Lugano Israel, kwa sababu nakufahamu, majibu yangu ni hayo.